Mana Data, Mana igira neza, Mana y'urukundo n'imbabazi, Mana y'ubuntu bwinshi, twongeye kuboneka imbere y'amaso yawe igitondo nk'iki Mana. Mbere ya byose turakwinginze ngo ubanze weze ubugingo bwacu, wongere udutunganye kandi utubabarire gukiranirwa. Uko waturebye kose mu ijoro Mana kugeza kuri iyi saha, amaraso Yesu yongere atubonekeho. Urakoze nyagora ku ngoma. Tugeze rero kuri ya saha yo kwakira ijambo ryawe. Umukozi wawe agiye kuvuga Mana, avuga avugishijwe nawe, akubera igikoresho wowe wivugira, akubera impanda wowe urangurure. Abagiye kumwumva Mana bumvire kandi bashyire mu bikorwa mu izina rya Yesu. Ntaba ari twe, ntaba ari twe, ahubwo izina ryawe ryo rihabwa icyubahiro. Mwuka w'Imana yururuke, gukora kwawe kugaragara aha hantu, Ubutatu Butagatifu bugaragara aha hantu, twumve imirindi yawe. Iyo turi imbere yawe Mana, tuba turi imbere y'umutegetsi utegeka abategetsi, tuba turi imbere y'umwami w'abami. Niyo mpamvu tuba twiteguye kugira ngo Mwami natwe uduhe kandi tujye duhage, kuko tuba turi kumwe n'umubyeyi. Urakoze rero, nawe ukomeza kutugirira neza, umukozi wawe ntabe ari we, ahubwo ari wowe ugaragara. Urakoze kubikoze mu izina rya Yesu, amen.
Tunashukuru Mungu ambaye ametupatia tena neema ya asubuhi ya leo. Bila kukawia tunaenda kusoma katika barua ya Paulo kwa Waefeso ile sura yake ya kwanza vesi ya 6. Mwenyewe naona atusomee.
Nasema
Waefeso sura ya kwanza vesi ya 6.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 6. Anasema hivi: na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo umetuneemesha katika huyo mpendwa. Tuendelee.
Basi tumsifu Mungu. Waefeso.
Si Waefeso sura ya kwanza
mstari wa 6.
Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemisha katika huyo mpendwa.
Amena. Hapa Kiswahili hii ingine ya sasa inasema basi tumsifu Mungu kwa sababu ya neema yake tukufu ambayo ametujalia katika mwanawe mpenzi. Amen. Neema ambayo tumejaliwa na Mungu katika Yesu Kristo. Yaani Mungu alituchagua kwanza. Ndiyo maana tuna neema. Tumechaguliwa na Mungu katika Yesu Kristo. Sio kwa matendo yetu au hali tuliyo nayo kama wanadamu. Ni neema ambayo Mungu alituandalia. Miongoni mwa watu maelfu na maelfu duniani ambao hawajui Mungu. Wote wamechaguliwa, lakini sio wote walikubali kuchaguliwa. Wewe ambao ulikubali kuchaguliwa na mimi ambao nimekubali uchaguzi ambao Mungu amefanya, tuukaze. Tunajua ya kwamba wakati binti amechaguliwa miongoni mwa wabinti katika kartie, kiana na mchagua mwingine wa binti, hata kama alikuwa mkaramusi wa namna gani, hata alikuwa anatembea ovyo ovyo, akishachaguliwa anaanza kumuonyesha wewe umekwisha kuchaguliwa hivi, mwenyewe anachaguliwa hakuwake hivi, hakuwake hivi, hakuwake hivi. Hata kama alikuwa anasema sema, banamwambia uwe na utaratibu, kwenye utaenda haiko hivi ndio utaenda. Hata kama alikuwa anatembea ovyo ovyo, uwe mtoto hivi yuko anatembea na kwa watu hivi ndio utaenda katembea. Na Mungu yuko juu ya utaratibu. Utaratibu wa kimungu si kama utaratibu ya wanadamu. Mungu yeye akitia utaratibu wake, ukivuka ule utaratibu hauwezi kuingia katika ufalme wa mbingu. Tayari tumekwisha kombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Hatutatoa chochote kusudi tukombolewe. Damu ya Yesu inatosha. Na wakati damu ya Yesu inatosha, sharti sasa tutembee katika maagizo ya Mungu. Sisi si wa dunia. Na binti akichumbiliwa anajua niko hapa kwetu kwa muda, lakini mchumba wangu atakuja kunichukua Siku ni siku, mwezi ni mwezi, mwaka ni mwaka, saa ni saa. Mimi nitaondoka hapa. Anaanza kufikiri kwenye ataenda jenga unyumba. Je, na wewe uko nafikiri juu ya mbingu? Au mimi niko nafikiri juu ya mbingu? Au ningali naangalia vyenye viko vinapitika mdunia, na mimi na bizembea amo na bilala amo na vishinda amo. Dunia haiko njo nafasi yetu. Tumechaguliwa na Mungu na mtoto wake Yesu amekwisha kutuchumbia. Tumekombolewa, tumenunuliwa. Tuko sasa tunangoja harusi ya mwana kondoo. Lakini mshangao mkubwa, wale ambao wamechaguliwa, nafasi yao ambao wamepewa wameiacha. Wameendelea katika ile hali yao ya kule kudunia, hawajui ya kwamba wamechaguliwa. Wamo kanisani, hawajui ya kwamba tayari wamekwisha kuchaguliwa. Hali ya dunia ile ya kwao njo wanabeba tena kwenye wataenda, ile haiko. Kwenye tutaenda kuna utaratibu, kuna utaratibu. Lakini siku ya leo watu wanafanya mioyo yao kuwa migumu kusikia Injili. Watu wanafanya mioyo kuwa migumu kusikia neno la Mungu. Watu wamesahihisha maneno ya Mungu. Watu wameigeuza. Neno la Mungu ni lile lile, haliwezi kubadilika. Kama linakusihi usitende dhambi hii, usiitende. Siku ya leo njo hautajua mchaguliwa na Mungu